Fahamu kuhusu Nathuram Godse na usiri unaomzingira muuaji wa Mahatma Gandhi. Jina langu naitwa Volda bin Baijuka. Katika jioni ya tarehe 30 Januari mwaka 1948, Nathuram Vinayak Godse alimpiga risasi na kumuua Mohandas Karamchand Gandhi alipokuwa naye karibu kabisa. Wakati kiongozi huyo wa India anayeheshimika alipojitokeza katika mkutano wa maombi katika mji mkuu wa Delhi. Nathuram Godse mwenye umri wa miaka 38 alikuwa ni mjumbe wa Hindu Mahasabha. Chama hicho kilikuwa kimemshutumu Gandhi kwa kuweza kuwasaliti Wahindu na kuwaunga mkono sana Waislamu na kutokuwa na msimamo mkali kuihusu Pakistan. Walimlaumu sana Gandhi kwa umwagaji damu ambao ulipelekea mgawanyiko ambao ulisababisha kuundwa kwa India na Pakistan baada ya uhuru kutoka kwa Uingereza katika mwaka 1947. Kesi ya mahakamani ilimhukumu Godse kifo mwaka mmoja tu baada ya mauaji. Alinyongwa Novemba mwaka 1949 baada ya mahakama ya juu zaidi kuidhinisha hukumu hiyo. Mhusika mwingine wa mauaji hayo ni Narayan Apte, na pia alipewa hukumu ya kifo, na wengine sita walihukumiwa kifungo cha maisha jela. Kabla ya kujiunga na chama cha Hindu Mahasabha, Godse alikuwa ni mjumbe wa Rashtriya Swayamsevak Sangh, shirika la watu ambao wanajitolea la taifa au RSS. Waziri Mkuu Narendra Modi mwenyewe ni mjumbe wa muda mrefu sana wa chama cha Hindu Nationalism ambacho kimekuwepo kwa miaka 95 sasa. RSS kilichora picha ya Godse kama mtu wa kabila la wazawa aliyemuua baba wa taifa, kama India wanavyopenda kumuita Mahatma Gandhi. Hata hivyo, kikundi cha Wahindu wa mrengo wa kushoto katika miaka ya hivi karibuni kimekuwa kikisifu ushujaa wa Godse na kusherehekea waziwazi mauaji ya Gandhi. Mwaka jana mbunge wa BJP alimuelezea Godse kama ni mzalendo. Yote hayo yamewakera Wahindi wengi sana, lakini RSS imeshikilia msimamo wake. Godse alikuwa ameondoka katika shirika muda mrefu kabla ya kumuua Gandhi. Kitabu kipya sasa kinadai kwamba hiyo siyo kweli. Godse, mvulana wa shule ya sekondari, mwenyewe alifanya kazi ya kushona nguo na kuuza matunda kabla ya kujiunga na Mahasabha, ambako alihariri gazeti lake. Wakati wa kesi, hakimu alichukua zaidi ya saa 5 kusoma aya 150 za hukumu ya mahakama. Alisema kwamba hapakuwa na njama ya kumuua Gandhi, ni hivyo kujaribu kuwalinda wahusika wenzake dhidi ya kufanya kosa lolote lile. Alipinga shitaka kwamba alitekeleza mauaji chini ya mwongozo wa kiongozi wake Vinayak Damodar Savarkar, ambaye alikuwa na mawazo ya Uhindu. Godse pia aliiambia mahakama kuwa alikuwa ametoka katika RSS muda mrefu kabla ya kumuua Bwana Gandhi. Bwana Dhirendra Jha, mwandishi wa kitabu kuhusu mauaji ya Gandhi, ameandika kwamba Godse, mwana wa kiume wa mfanyabiashara wa Post, ana mama wa nyumbani alikuwa mfanyabiashara maarufu wa RSS. Hapakuwa na ushahidi wowote ule wa kuweza kufukuzwa kwake kazi katika shirika. Taarifa ya Godse iliyorekodiwa kabla ya kesi kuanza haikuwahi kutaja idara ya RSS baada ya kuwa mjumbe wa Hindu Mahasabha. Hata hivyo, kauli yake ya mahakama ilisema kuwa alijiunga na Hindu Mahasabha baada ya kuondoka RSS, lakini alikaa kimya kuhusu ni lini hasa alifanya hivyo. Hili limekuwa dai ambalo limesalia kujadiliwa zaidi kuhusu maisha ya Godse. Bwana Jha anasema kwamba anaamini waandishi wanaounga mkono RSS wametumia hili kusukuma kimya wazo kwamba Godse alikuwa amevunja uhusiano na RSS na kujiunga na Hindu Mahasabha.
takriban muongo mmoja kabla ya kumuua Gandhi. Mtafiti Marekani Jayakaran Jr. alidai kwamba Godse alijiunga na RSS katika mwaka 1930 na kuondoka miaka 4 baadaye, lakini hakutoa ushahidi wowote wa matamshi yake. Bwana Jha ameandika kwamba taarifa iliyotolewa na polisi kabla ya kuanza kwa kesi yake, Godse alikiri kwamba alikuwa akifanya kazi makampuni yote mawili mara moja. Watu wa familia yake pia walijiunga na mjadala kipindi kilichopita. Kaka yake Gopal Godse Nathuram aliyefariki katika mwaka 2005 alikuwa amesema kwamba kaka yake hakuwa ameondoka kwenye kampuni ya RSS. Kando ya hayo, mpwa mkubwa wa Godse aliwaambia waandishi wa habari mwaka 2015 kwamba Godse alijiunga na RSS mwaka 1932. Kwa hiyo hakufutwa kazi wala kuondoka katika shirika hilo. Aliandika kwamba chama cha Hindu Mahasabha na RSS alikuwa na uhusiano nao mwema kabisa na alikuwa na fikra zinazofanana na za RSS. Makundi hayo mawili mara kwa mara yalikuwa na uhusiano wa karibu sana na wakati mwingine hubadilishana wanachama. Hadi Bwana Gandhi alipouawa, RSS kilipigwa marufuku kwa zaidi ya mwaka mmoja baada ya mauaji ya Gandhi. Bigol Waka, mmoja kati ya viongozi wenye ushawishi zaidi wa RSS, alieleza mauaji ya Bwana Gandhi yalikuwa ni msiba wenye ukubwa usio na kifani, kwa sababu muovu mwenye akili nyingi ni mtu wa kawaida na Mhindu. Hivi karibuni zaidi, viongozi wa RSS kama vile MG Vaidya amemuita Godse muuaji, tena muuaji ambaye aliwatusi kweli kweli kwa kumuua mtu anayeheshimika zaidi India. Waandishi kama vile Vikram Sampath wanaamini kuwa RSS na Hindu Mahasabha.